Ndani ya CECAFA mambo yatakuwa vipi, moto wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Hashim Ibwe, nikukaribishe sana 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 na uendelee kufuatilia kwa umakini hiki ambacho kinaendelea hapa kwa asubuhi hii ya leo. Chief, karibu sana studio. Habari za majukumu?
Nashukuru mambo mengi.
CECAFA inakuja.
CECAFA imefika na tunashukuru kwamba muda tulikuwa tukiusubiri kwa muda mrefu sana hatimaye umetimia. Nazungumza kwamba tumeusubiri kwa muda mrefu kwa sababu sisi Azam, ile azma yetu ya kutaka kukuza mpira kwa ujumla wake kwa muda mrefu imekuwa hapa nyumbani Tanzania, na tunashukuru na bila shaka wengi wenu mnafahamu ya kwamba tumeweza kusaidia kwa kiasi kilichotosha kuifikisha maendeleo ya mpira nchini, na bado tuna matarajio makubwa sana kwamba tutakuwa na mchango mkubwa wa kufanikisha azma ya mamilioni ya Watanzania ya hatimaye kuweza siku moja kuiona nchi yetu ikiwa inashamiri sana katika ulimwengu wa soka. Na ni kwa ajili hiyo, pamoja na kwamba tumefanya kazi kubwa sana, tumekuwa wadhamini pekee wa ligi kuu ya kandanda nchini VPL kwa muda mrefu, na bado tunadhani tutaendelea. Tumekuwa pia na azma ya kuhakikisha ya kwamba hatimaye hii ari haibaki tu hapa nyumbani Tanzania, bali iweze kusambaa katika nchi jirani. Kama mnavyofahamu ya kwamba kwa ujumla wake tunapozungumzia nchi zetu hizi za Afrika Mashariki na Kati, tumekuwa sote tukijilaumu sana kwamba hatujapiga hatua kama wanavyofanya wenzetu Afrika Magharibi, Afrika ya Kaskazini na hata Afrika ya Kusini, ambako yanapotokea mashindano makubwa inapojumuisha nchi zetu, basi kwa kiasi kidogo sana kunakuwa na ushiriki wa timu za kutoka katika kanda hii. Kwa hiyo sisi tunataka kuhakikisha kwamba tunakuwa chachu hiyo ya kuzifanya nchi zetu nazo zinapata njia ya kuelekea mbele na hatimaye kufanikisha siku moja nchi yetu kutoka eneo hili kushiriki katika kombe la dunia hasa. Kwa maana hiyo, kwa muda tumekuwa tukizungumza na shirikisho la kandanda la nchi za Afrika Mashariki na Kati, CECAFA, tukitaka kuwa sehemu ya familia hiyo ili tuhakikishe kwamba hatimaye na sisi tunakuwa sehemu ya dira ya kuelekeza nchi zetu katika ufanisi huu wa kombe la dunia au ufanisi wa kuhakikisha kwamba nchi zetu zinafanikiwa. Kwa hiyo tumekuwa tukizungumza nao sana. Sisi kama watangazaji and broadcasters, nakumbuka tumezungumza mara kwanza tukizungumza na CECAFA, wakati huo CECAFA mwenyekiti alikuwa Tenga. Tuliketi na wao kwa muda mrefu, tukajaribu kueleza kwamba tungependa tuwe sehemu hii. Kwa hiyo hata baada ya Tenga kuondoka na wengine kuja, tumekuwa na mazungumzo ya mara kwa mara sana na Musonye na wengine kujaribu kueleza kwamba tungependa tuwe sehemu ya ufanisi huu na ikiwezekana kutoa mawazo mapya ya ambayo tunadhani anaweza akasaidia kufanikisha azma hii ya kuzifanya nchi zetu kuwa na uwezo mkubwa wa kandanda katika bara letu. Sisi ambao ni watu wa umri mkubwa tunafahamu kwa kiasi gani nchi zetu hizi zilikuwa na uwezo wa kufanya vizuri tu katika nchi za Afrika Magharibi. Mimi nakumbuka mara mbili mara tatu wakati nikiwa bado kijana, wakati huo natangaza Radio Tanzania, nilikuwa na timu ya taifa ya Tanzania, Nigeria, Ghana. Tunaingia pale, hizi timu zinatikisika. Zinajua imekuja timu yenye uwezo wa kucheza mpira. Nina wachezaji walio na nguvu, na kina Mambo Sasa na kina Mahadhi na kina Omari Zimbwe. Timu imeshiba, mafanikio yanaonekana. Tunakwenda Sudani, wakina Sunday Manara, wakina kina Kibadeni hawa, nchi nzima Sudani inatikisika. Nakumbuka mechi moja tumeingia sisi Sudani pale uwanjani usiku, wa Sudani wanatikisika. Huku nyumbani tu walikushachukua goli zao za kutosha, wanajiendesha na wasiwasi. Tunafika pale katika dakika ya pili tu ya tatu, refari alikushapatiwa chochote, Sande anatolewa. Uwanja unatikisika. Hii ndio ilikuwa Tanzania tulikuwa tunaijua sisi. Sasa haya ndio ambayo tunataka yarejee. Kwa maana hii tumejifunga na tunahakikisha kwamba tunataka kupata uwezo mkubwa kabisa wa kusaidia na kutoa mchango mkubwa katika kufanikisha soka la nchi hizi za Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo baada ya mazungumzo ya muda mrefu, hatimaye CECAFA wameweza kutupa nafasi ya sisi kuwa the main broadcaster wa mashindano haya. Tukipata nafasi kubwa tutakapokuwa na wenzetu wa CECAFA, tutaketi na kuzungumzia hali halisi ya mipango na huenda tukaweza kufanya press conference ya jumla. Lakini sisi leo tunataka kuwaelezea hasa Watanzania kwamba kwa mara ya kwanza Azam Television inakwenda hatua ya juu zaidi ya utangazaji wa mashindano haya. Kwanza, mashindano haya ni mashindano ya muda mrefu sana. Yameanza zamani mno, tangu miaka ya 20. Yamebadilika badilika majina tu mpaka kufikia kiwango kilicho sasa hivi cha East and Central Africa Challenge Cup. Lakini yametokea mbali. Ni mashindano ya ambayo unaweza kusema ni ya kongwe zaidi katika bara la Afrika kuliko mashindano mengine. Kwa hiyo ile hadhi yenyewe ya kukubalika kuweza kuyachukua kwetu ni fahari kubwa sana. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha safari hii tunawatangazia Watanzania na wapenzi wa soka wa nchi zote hizi 9 ambazo zitashiriki katika mashindano haya kwa kiwango cha juu sana. Tutakuwa na timu moja ambayo itakuwa kule Kakamega na tutakuwa na timu nyingine ambayo itakuwa Machakos. Mashindano ya awali au mashindano yote tutayatangaza kwa wakati mwafaka, na kama mnavyoona kwamba mashindano yamepangika kwamba kutakuwa na katika hizi preliminaries kutakuwa na mashindano ya mwanzo yanayoanza mapema kwenye saa 8, saa 8:30, alafu baadaye yanakuja mengine ya saa 10:30. Kwa hiyo yakimalizika tu yale ya awali kulingana na ratiba ambayo bila shaka sasa itafanyiwa marekebisho kidogo na CECAFA kwa sababu ya kujitoa kwa Zimbabwe. Mara tu mechi moja ikimalizika, mechi nyingine inaendelea. Ni back to back, na tutaendelea hivyo mpaka siku ya mwisho. Tutapeleka vifaa vya kiwango cha juu, tutatumia teknolojia ya hali ya juu, tutahakikisha ya kwamba coverage yetu ni ya kiwango cha kimataifa. Tutatumia lugha sana ya Kiswahili hasa kwa wasikilizaji wetu, watazamaji wetu wa nyumbani Tanzania, lakini tutatoa nafasi vile vile ya matangazo ya Kiingereza na vile vile kutakuwa na matangazo ya lugha nyingine katika maeneo mengine ambayo wataweza na wao kushiriki, hasa Rwanda na Uganda. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba mpaka sasa tayari matayarisho yote ya mpango wetu ya kuhakikisha kwamba mashindano haya tunayapa coverage inayostahili tumekamilisha. Kuna timu ya wenzetu tayari wamekwisha tangulia, wapo Kenya, wanakutana na CECAFA kwa matayarisho ya mwisho mwisho, na timu zetu zinategemea kuondoka kesho zote kuelekea Nairobi. Timu ya kutoka Dar es Salaam kwa kiwango kikubwa kitakuwa hapa, watakuwa wao Machakos. Kama mnavyojua tunatangaza matangazo haya ya tuna timu au tuna kituo kingine cha kutangaza ligi ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo kule pia tuna timu ya Uganda ambayo yenyewe sasa itakuja na vifaa vyake mpaka pale Kakamega. Kwa hiyo tutakuwa na timu ambayo itatoka hapa Dar es Salaam, hii itakuwa based Machakos, na ile ya Uganda itakuwa kule Kakamega. Coverage yetu ni moja kwa moja. Matarajio yetu ni kwamba timu zetu za nyumbani zitafanya vizuri sana. Tunaelewa sasa hivi kwa kweli Taifa Stars juzi juzi imetuonesha uwezo wake ilipokwenda Benin. Matarajio performance ile itazidi kuwa nzuri zaidi ili tuweze kuwapa raha wa Tanzania. Vile vile timu ya Zanzibar Heroes nayo iko kwenye maandalizi mazuri, inaeleweka, na Zanzibar Heroes ina historia nzuri tu ya kufanya vizuri sana katika mashindano haya. Kwa hiyo matumaini yetu sisi Azam kwa ujumla wake ni kwamba tutaendelea na tutakwenda moja kwa moja mpaka mwisho wa matangazo haya ya mashindano, bado timu zetu mbili zikiwepo. Itakuwa furaha ikiwezekana siku ya mwisho ikawa ni fainali kati ya Tanzania bara na wenzetu wa Zanzibar. Lakini vyovyote vile itakavyokuwa, sisi tutaendelea kuyatangaza matangazo haya kwa kiwango chake cha juu mpaka mwisho, tangu mwanzo mpaka mwisho, tukihakikisha ya kwamba kila mpenzi wa kandanda katika kanda hii anapata kile ambacho anakihitaji. Mashindano haya kwa mara ya mwisho yalifanyika Ethiopia mwaka 2015 na Uganda wao ndio walikuwa mabingwa. Kwa hiyo wanakuja kama mabingwa tetezi. Tunaifahamu Uganda katika kiwango hivi cha karibuni, hatua iliyopiga inaonekana kama timu mojawapo bora katika kanda hii. Lakini ukiangalia orodha ya timu zote unaweza kuona kwamba karibu makundi yote mawili yamekaa vizuri sana. Kuna kundi la Kundi la kwanza ambalo litakuwa Machakos ambako Kenya, Rwanda, Libya, Tanzania na Zanzibar. Hawa wako, nafikiri hawa wako Kakamega. Halafu Uganda, Burundi, Ethiopia na Sudan nafikiri ndio wako Machakos. Sina uhakika vizuri hapo, tutajaribu kuangalia vizuri mipango itakavyokuwa. Lakini ukiangalia magrupu yote yalivyo, ni wazi kwamba kwa kweli mashindano haya ni magumu. Ni mashindano yatakayokuwa na msisimko mkubwa, ni mashindano yanayostahili ambayo wapenzi wote wa kandanda katika kanda hii waweze kuyashabikia. Tuna mipango ya kuhakikisha kwamba tunafanya coverage kubwa vile vile ya Kagame Cup. Tumekwisha fika mahali pazuri sana na CECAFA kuhakikisha kwamba na Kagame Cup nayo tunaipa coverage uwezo unaotaka. Kama unajua Kagame Cup ni mashindano ya club na msimko wa club siku zote unaeleweka. Na uhakika ya kwamba baada ya muda si mrefu tutaweza kutoa taarifa ya mshikamano mzuri baina yetu sisi na CECAFA kuhusiana na Kagame Cup vile vile. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba kwa kipindi cha miaka hii ya karibuni, Azam Television itakuwa karibu sana na CECAFA, na tunadhani tunataka kufanya kama kile ambacho tumekifanya nchini Tanzania. Maendeleo ya mpira wa Tanzania hivi sasa ni makubwa, msisimko mkubwa wa vilabu, mashindano yanayoonyesha dhahiri. Sasa hivi mpaka kiwango hiki tunachozungumza hakuna mwenye ubashiri kwamba nani ataondoka na ubingwa leo. Ukifikiria huyu, kesho ni hivi, na hii yote imeonyesha power ya television, power ya television kubwa, power ya television bora, ya utangazaji ulioweza kushiba na uliokalika vizuri, una chachu inayostahili ya kuweza kufanikisha mafanikio ya mpira. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba hali hii itaweza vile vile kutoa ufanisi unaostahili kwa upande wa nchi zetu hizi za Afrika Mashariki na Kati. Kwa jumla nizungumze tu ya kwamba nirejee pale niliposema tupo tayari, na bila shaka wenzetu wa vyombo vya habari mtakuwa nasi kwa pamoja, tushirikiane ili tuhakikishe kwamba mashindano haya yanapata hadhi inayostahili. Sisi tupo tayari na matarajio yetu kwamba na ninyi mtakuwa tayari, lakini mashindano ya mwaka huu ya CECAFA tunataka yawe mwanzo wa hatua nyingine kubwa sana ya mpira katika kanda hii ya nchi za Afrika Mashariki na Kati. Asante Hashim.
Shukran sana. Huyo ni afisa mkuu mtendaji wa Azam Media kwa ujumla, Tido Mhando, akifafanua namna ambavyo mambo yanakwenda sawa bin sawia. Kumbe si CECAFA tu, pengine baada ya hapa mambo yatakuwa sawa bin sawia kule ndani ya Kagame na michuano mingine mikubwa ambayo itakuwa ikionyeshwa barani Afrika. Yeye ametoa neno lake kama mkuu mwenye kitengo chake, lakini pembeni yake yuko mkuu wa uzalishaji wa vipindi Charles Hillary, mimi kumuita Nkwanga. Pengine nawe una neno la kutuambia lolote Uncle, kuelekea
Charles leo kakataa, akasema hana microphone, kanyamaza.
kabisa kabisa.
Nadhani mengi amekwisha semwa na afisa mtendaji mkuu.
Haya.
Tuachie tu waandishi wa habari kama watakuwa na maswali yoyote, sitakuwa tayari nitakuwa tayari kuyajibu.
Naam, tuna waandishi wa habari kutoka vyombo vya habari mbalimbali ambao wako nasi studio za Azam Sports 2 kwa wakati huu. Pengine kuna chochote wanapenda kukiwakilisha hasa cha kwako ambayo unafuatilia ukiwa nyumbani hivi sasa, lakini wao pia ili kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwenda sawa. Naomba ni karibuni sana kwanza. Naomba nikaribishe sasa maswali kutoka upande wenu. Tumeshasikia kwamba CECAFA iko hapa, timu mbili ziko tayari kabisa na Azam TV kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Matangazo yatakuwa yakiruka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambako timu nyingi shiriki zitakuwa zikifuatilia na Azam TV imefika huko. Naomba nikaribishe maswali.
Asante sana, naitwa Charles Abel kutoka gazeti la Mwananchi. Swali langu ni moja, kumekuwa na tishio la kiusalama nchini Kenya. Labda Azam TV mmehakikishiwa usalama na waandaaji wa mashindano?
Naam.
Naam, asante Charles. Mimi nilikuwa Nairobi juzi, tulikuwa na Musonye, tuliketi na tukazungumza vizuri tu na yeye, na ametuhakikishia kwamba hakuna wasiwasi. Na kwa ujumla tunajua kumekuwa na kashikashi hizi za siasa, lakini nina uhakika kwamba baada ya shughuli iliyomalizika juzi mambo yametulia. Wakenya wamejikuta kuwa katika mtiririko huu wa hali ya muda mrefu tangu Agosti na labda kabla ya hapo, wamechoka.
Wanataka sasa kuendelea, wanataka kufurahi, wanataka kuona vitu kama hivi CECAFA, mashindano ya mpira, warejee katika maisha ya kawaida kabisa. Kwa hiyo kwa ujumla halisi ni kwamba ndio utapiwa kwamba kuna hali ya usalama, mambo yako sawa, lakini hali ilivyo hata ukifika pale Nairobi unaona wazi kwamba sasa watu wamerejea katika maisha yaliyo safi, wanataka kuendelea mbele, wasonge mbele, waendeleze nchi yao, wamechoka. Tunajua hii hali. Kwa hiyo sidhani kama ni kweli kwamba kuna mvutano wa kisiasa huu unaeleweka, wanasiasa ni watu wa siasa, lakini sisi tunakwenda kucheza mpira na hakuna kitu ambacho kimeelezwa kwamba ni kimekuwa kizuri sana kuunganisha na kuondoa hali hii ya matatizo kama sports. Sport imetumika sana kuwaunganisha watu. Sports imewarejesha watu katika hali ya kufahamiana. Na nadhani labda ni vizuri kabisa kwamba CECAFA imekwenda wakati huu Kenya, wakati ambapo sasa mambo yanatulia, watu wanaketi waweze kufuatilia. Tumezungumza na Musonye juzi, ametuambia kwamba inategemewa viongozi wote wakubwa wahusika wa pande zote za kisiasa watakuja kushiriki, kuungana na kuifanya hii kuwa sherehe. Na ndio maana hata haya mashindano yamewekwa makusudi yaweze kufika hata katika siku ambayo ni muhimu sana Kenya, ya siku ya uhuru tarehe 12 Disemba, iwe sehemu ya furaha hiyo. Na ni wazi furaha ya uhuru wa Kenya ni kwa kila Mkenya. Kwa hiyo hakuna wasiwasi wala hatuna matatizo, na wala hilo la kusema tumezungumza na Musonye kuhusiana na hali ya usalama halikuwa kwamba ndio liko juu kwenye ajenda, hapana. Tulikuwa tuko vizuri, tumejua sisi tutakuja na tuna uhakika tunakwenda Kenya kama vile ambavyo tunavyokwenda kukava ligi yetu Mbeya, wa Shinyanga, Bukoba, tuko vizuri tu. Nadhani mambo hayana matatizo. Hilo swala si swala ambalo sasa hivi linatupa wasiwasi.
Mambo yako vizuri kabisa na hapana shaka shirikisho na lenyewe kwa kushirikiana na serikali ya Kenya kuhakikisha kwamba wanahabari ama timu nzima za Azam TV mambo yatakwenda kuwa sawa kabisa. Naomba nikaribishe swali lingine tafadhali. Naam, karibu.
Na mimi naitwa Saidi Makala. Kwanza nawapongeza kwa hatua mlioipata hii ya kuonyesha mashindano haya kama television kutoka nchini Tanzania. Lakini mashindano haya yalikosa msisimko kutokana na kwamba kuahirishwa mara kwa mara. Kama Azam mmejiridhisha vipi kuhakikisha kwamba wampoteze wateja wenu, kwa sababu mashindano haya licha tu ya kuwa ni makubwa, lakini yalishapoteza kabisa msisimko, na nyinyi mmejipanga vipi kurejesha, tofauti hata na walikuwa wanaonyesha television zingine ambazo siwezi kuitaja hapa, lakini walikuwa wanaonyesha mashindano haya na walikuwa wanakitumia sana lugha ya Kiingereza. Nyinyi mmesema mnatumia zote mbili.
Sawa, nafikiri hilo ndilo ambalo nilikuwa nimelisisitiza sana kwamba sisi tulianza kuzungumza na CECAFA mapema, na mojawapo ya sehemu ambayo tulikuwa tukizungumza, tulikuwa tunazungumza hivyo kwamba sisi ni tuko nyumbani, ni wazawa wa sehemu hii. Kwa hiyo tuna ile hamu ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Tuliwaomba CECAFA watupe hii nafasi ili tuweze kuwa sehemu ya kufanya haya mashindano yawe bora. Tulichukua hii kwamba ili kuhakikisha kwamba hamasa, chachu, msisimko, lazima utangazaji wake uwe na nguvu. Na ni chombo kile ambacho kinajiona kuwa sehemu ya ufanisi huo ndio pekee ambayo inaweza kufanikisha hali nzima. Kwa hiyo ndio maana tulianza mapema na tuliona ile hali kwamba mambo yalivyokuwa yakiendelea wakati ule hayakuwa hivyo, kwa sababu labda waliokuwepo walikuwa wana interest nyingine, wana ukubwa mwingine, wana vitu vingine, hawakuwa na hali halisi ya Uafrika Mashariki. Sisi ni brand ya Afrika Mashariki. Afrika Mashariki ndio kwetu, na tuna uhakika tutaukuza, tutasaidia kutia msisimko wa mashindano haya ya CECAFA na mengine yote yatakayohusiana na kanda hii. Na tuna uhakika huu ndio mwanzo wa kurejesha tena yale mashindano ya Afrika Mashariki ambayo tunayajua. Mashindano haya, na kama nilivyosema, Confederation hii ya mashindano ya mpira wa Afrika Mashariki ndio kongwe zaidi, ndio ilikuanza enzi zetu za Gossage. Mimi nimetangaza Gossage Cup. Wakati tunatangaza Gossage Cup, nchi nzima za Afrika Mashariki watu wanaketi kwenye redio, unakuta wanasema shughuli zinasimama. Tuliwafahamu wachezaji mashuhuri wa kutoka sehemu mbalimbali, wakina Elijah Lidonde, wakina Kadenge, yalikuwa ni majina makubwa yanayofahamika katika nchi zote za Afrika Mashariki.
Kila wachezaji waliokuwa wazuri wakina Kembo kutoka huku Tanzania wanafahamika Uganda na kote. Yalikuwa ni mashindano ya nguvu, kwa sababu tuliyaona haya kuwa mashindano yetu. Tumedhamiria kuyafanya mashindano haya kuwa mashindano yetu, na tutaanza kuyaonyesha sasa. Kupotea potea kwake, ili mradi sisi tupo, kutaondoka. Yatakuwa ni very regular, na kama nilivyosema, hatuishii hapa tu. Tuna mipango mikubwa na Kagame kuiboresha, kuifanya kuwa ya kisasa, kuwa na msisimko wa aina yake na kuwa na mvuto ambao utakuwa wa aina yake, mvuto ambao tuna uhakika hata wenzetu katika sehemu nyingine za Afrika huenda baadaye wakauiga. Tupo katika vizuri, tunazungumza, tumejenga mshikamano mzuri sana na CECAFA, na tuna uhakika haya yatakuwa ni matunda yatakayokuwa na faida sana kwa nchi zetu. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba sisi tupo vizuri na huu utakuwa ni mwanzo mzuri. Kwa nini watu walianza ku lose interest? Kwa sababu hiyo ya non performance. Lakini kitu kimoja sisi tulipozungumza na CECAFA, tuliwaambia ili sisi tuweze kuwa karibu na ninyi, tunataka mashindano haya timu zitakazoshiriki ziwe first class. Hatutaki wachezaji wakuja sijui wanakuja. Haya ni mashindano ya senior players, washindano first team za timu za taifa, na ndizo zitakazokuja kucheza katika mashindano haya. Huu ni mwanzo mzuri. Ukianza kuanza kudilute kwa kuleta wachezaji wa ubabaishaji au wa aina fulani au wa kategori fulani, ndio alikuwa anaanza kuleta hiyo, uliondosha ile interest. Sisi tumezungumza CECAFA, tunataka haya mashindano wanaoshiriki wawe ni wachezaji wale number one, wachezaji ambao wanaunda timu za taifa, na ndivyo watakao kushiriki safari hii, na hiyo ndio itakuwa hali halisi itakavyokuwa. Kagame Cup ndio itakuwa hasa kamili, hapo ndio patakuwa na shughuli mpya kabisa. Sisi tuna uhakika tunaileta era mpya ya mashindano katika nchi zetu za Afrika Mashariki na Kati.
Haya, umemsikia afisa mtendaji mkuu, nakaribisha swali lingine. Karibu. Mpatie mic. Karibu.
Asante, naitwa Cheto. Si tunakwenda zaidi kwenye mashindano ya senior, watu wakubwa zaidi, lakini mna mpango gani? Kwa sababu naona kama kuna pengo fulani hivi la timu za vijana under 17. Pengine mnawaambia nini Afrika Mashariki kuja na kitu hicho? Tumeona Ulaya wenzetu kwa kweli wana mashindano haya under 17, under 21, under 23, na huko hasa ndo tunakotengeneza timu za taifa. Je, Azam mtakwenda huko pia?
Kama nilivyosema kwamba sisi tunaotengeneza ni mshikamano mkubwa sana.
Haya.
Unachokizungumzia hapa tunakifanya. Mashindano yote ya hapa nyumbani ya wanawake, under 17, under 15, FA, hiyo VPL yenyewe yote tumeichukua. Kwa sababu ndio dhamira na lengo lilikuwa ni kwamba huwezi kujenga juu kama hujaanza kuweza kujenga sehemu ya chini. Kwa hiyo mazungumzo yetu sasa hivi yanaendelea huko kama ulivyosema kwamba tunataka kuwa na uhakika wa kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya mashindano mengine, na kama ambavyo tutafanya mwaka huu. Unakumbuka kama mwaka wa 2019 tutakuwa wenyeji Tanzania wa mashindano ya vijana ya kwa bara zima la Afrika, na sisi tutakuwa sehemu kubwa sana ya utangazaji. Tayari tupo karibu, tunazungumza na wahusika, na kwa ajili tunataka kwanza kuyatumia mashindano haya ya upeo mwingine kuweza kuhakikisha kwamba yale mashindano ya 2019 tutaweza kuwapa coverage inayostahili, kwa sababu wazi tutakuwa sehemu kubwa ya ufanisi wa utangazaji wa mashindano yale wakati ule wa 2019. Kwa hiyo mashindano ya vijana na mengine yatakayofuata, endapo tutafika katika makubaliano ya kuhakikisha kwamba kutakuwa na mashindano makubwa yenye hadhi kwa upande wa wanawake, tutakuwepo Azam. Sasa hivi Azam tunapiga hatua ya juu zaidi kuhakikisha hatusemi kwamba tunataka kulegeza ubora wetu wa coverage Tanzania, hapana. Lakini tunadhani tuko vizuri, tumeimarika sasa, tumekuwa katika coverage ya broadcasting ya mpira hapa nyumbani sasa kwa kiasi cha miaka 4, tuna experience ya kutosha. Tunapiga hatua ya mbele zaidi kuhakikisha upeo wetu sasa unakwenda kutanda katika maeneo mengine ya kanda hii. Kwa hiyo definitely kuingiza interest katika mashindano ya chini ya vijana wa chini zaidi Itakuwa ni mojawapo ya mipango yetu ya ushirikiano mkubwa zaidi baina yetu sisi na CECAFA.
Ndugu yangu Cheto, safi eh? Tuko vizuri. Haya, karibu bibi.
Asante. Nilipenda kufahamu katika huu mwanzo mmeingia mkataba wa muda gani na thamani yake?
Kwa ujumla kwamba sisi na CECAFA tunakwenda hatua kwa hatua.
Okay.
Tulichojenga, na kama nilivyosema, kama tulikuwa mnasikia vizuri, tunategemea huenda tutapata nafasi hivi karibuni ya kuketi na CECAFA tukafanya press conference moja. Hapo mengi ambayo ya ushikamano huu yataweza kuelezwa. Kwa sasa hivi ninachozungumza, tuna hatua ya moja baada ya nyingine. Tumefika mahali ambako tunajua tumejenga mshikamano mzuri mkubwa tu. Hilo tumekamilisha. Sasa mengine yatafuatana. Kama unavyojua katika mambo haya kuna mambo ya kisheria, kuna mambo mengine, lakini kubwa ilikuwa lazima mashindano haya safari hii yafanyike kwa sababu kumekuwa na hii chelewa chelewa. Tukasema wakati haya mengine yanaendelea, tukamilishe haya tuweze kuyaonyesha, na halafu tukamilishe mengine yaliyobakia na tutakutana tuzungumze. Huenda tukafanya press conference labda wakati wa mashindano haya Nairobi na wenzetu, ambapo hayo iliyoulizwa yataweza kuzungumzwa bayana, na saa nyingine labda si mimi zaidi kuyazungumza, ni CECAFA kuweza kuelezea, kwa sababu wao ndio watakuwa, wao ndio wenye content hii. Kwa hiyo wao ndio watazungumza zaidi kwa undani. Lakini kile kilichopo ni kwamba tayari tuna mshikamano na maelewano mazuri na makubwa sana ya kukaa pamoja kwa kiwango cha muda wa kutosha.
Tumai litakuwa limekaa sawa sawa. Ukijitambulisha na chombo ambacho unatoka pia si vibaya. Karibu sana ndugu yangu.
Asante bwana. Mimi naitwa Fredi Mwanjala, natokea Channel 10. Ninaamini mmefanya utafiti mpaka mkaja na wazo la kuonyesha hii michuano mikubwa kabisa na kongwe kama ulivyosema. Nachotaka kujua kwa afisa mtendaji, vitu vitatu. Nataka nijue strength yenu ni nini, opportunity mlioiona ni ipi, lakini threat pia kama mnaiona ni ipi.
Umesema strength?
Strength, opportunity pamoja na threat.
Opportunity na threat.
Aha. Nianzie na threat. Nafikiri hatuna threat. Hakuna, ukweli ni huo. Katika kanda hii ya Afrika Mashariki na Kati, hakuna media house yoyote yenye power ya kutangaza mpira kama Azam. Hakuna. Kwa hiyo hatuna threat per se. Labda kama kutakuwa na threat ni kuhakikisha tu kwamba tunakwenda katika kiwango ambacho sasa ni strength yetu. Strength yetu ni experience tulionayo. Tumeweza kuwa na VPL kwa zaidi ya miaka 4 sasa, na bado tuna miaka mingine mingi tu ya rights ambazo tumepewa kati ya miaka 5 ambayo imeanza mwaka jana ya kutangaza. Tuna facility kubwa ya kutuwezesha kufanya kazi hii kisasa, kileo. Tuna vifaa, tuna manpower ya kutosha, tuna watangazaji bora ambao wameiva, wazuri sana, ambao tuna uhakika wameweza kuwa na upeo wa uelewa, si mashindano haya tu, lakini hata mashindano mengine makubwa duniani. Kwa hiyo tupo vizuri, hakuna shaka. This is kwetu ni business opportunity. Huwezi ukazungumza kwamba umekwenda, you are spending, you are investing bila kuiona hali halisi ya kibiashara iliyopo. Tunaona jinsi mpira ulivyo na nguvu. Zungumzia World Cup sasa ya mwakani inayokuja Urusi, makampuni makubwa ya dunia yamegombania kwa kiwango kikubwa tu cha pesa, kwa sababu all in all is all business opportunity. Mashindano ya Afrika yanapokuja, broadcasters wanashindana. It is a business opportunity. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tunajenga brand ambayo tunadhani itaweza kuwa na ufanisi mzuri na kuturejesha katika mafanikio hayo hayo ya uwezo wa kibiashara. Kwa hiyo tunadhani sisi baada ya kufanikiwa na kuiweka biashara yetu vizuri kwa upande wa mpira nchini Tanzania, si vibaya ukaliangalia soko kwingineko. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza kuona tu kwamba kwa nini sasa hawa jamaa wanaanza kuliangalia soko hili la mpira juu. Tunaona mambo yetu Tanzania yanakwenda vizuri, kwa hiyo tunaliangalia soko jingine zaidi, na hatujui, Mungu akipenda tunaweza tukajitanua taratibu tukafika pale ambapo wengine walifikiria kwamba labda hakuwezi kuwa na kampuni ya Tanzania kufikia huko, lakini kwa kweli mpaka sasa hivi sisi tunaona fahari, lakini fahari yetu kubwa zaidi ni maendeleo ya mpira, ni maendeleo makubwa tu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa chachu ya ufanisi wa soka nchini, na sasa tunataka ufanisi huu usambae katika nchi zetu jirani.
Nilikuwa nikijua kwamba hakuna threat, lakini madhali leo umethibitisha mwenyewe kwamba threat hakuna, nimeendelea kufurahi zaidi. Hata hivyo, wakati unataja vifaa na kwenyewe nilitamani ile trailer kidogo ya vifaa vile ambavyo tunavyo ingekuwa inacheza. Naomba nikaribishe swali lingine tafadhali. Kama tumeridhika na majibu. Tumeridhika na majibu. Haya. Ndugu zetu wa habari wanaonekana wameridhika na majibu yako. Pengine unatuachia vipi sasa?
Sawa. Mimi ni malizie tu kwa kusema kwamba kuanzia tarehe 3 Watanzania wakae mkao wa kula, waweze tu kuchukua nafasi nzuri ya kufurahia mashindano haya. Na kubwa zaidi ni kwamba tunaelekea mwishoni mwa mwaka huu wa 2017. Sisi kushiriki kwetu katika mashindano haya ni moja ya chereko na furaha ya kumalizika kwa mwaka 2017. Na huwezi kusema hivyo kwamba unafurahia kama hukuwa unazungumza kwa kitu ambacho unapata faraja kwamba umekuwa na mafanikio mazuri sana. Mwaka 2017 kwetu Azam umekuwa mwaka mzuri, mwaka wa mafanikio, very successful business wise, utendaji wa kazi na kila kitu. Kwa hiyo tunapochukua hali hii ya kuonesha tunataka Watanzania wafurahi pamoja nasi, na tutaendelea hivyo hivyo kuhakikisha kwamba mwezi huu wa Disemba tunaonesha vitu vya furaha tu, kuonyesha watu kwamba sisi tuwashukuru kwa kazi nzuri na kuwa karibu nasi na kuwa sehemu ya mafanikio ambayo sisi yanatupa faraja sana. Na mategemeo yetu ni kwamba tutaweza kuboresha mpira wa Tanzania na vile vile kuboresha mpira wa nchi zetu hizi za Afrika Mashariki na Kati. Asanteni sana.
Shukrani sana.